E bwana, hatimaye mtandao uliweza kurejeshwa nchini Tanzania, na hii ni baada ya siku 5 kufungwa kufuatia machafuko ambapo alitokea tarehe 29 Oktoba kwa uchaguzi mkuu nchini. Lakini vile vile kuna vijana wa Gen Z waliojiorganize kwa kuandamana kupinga kile kilikuwa kinaendelea nchini Tanzania, wananchi kudai waliotekwa waachiwe huru, lakini pia kudai haki yao. Bila shaka hii ilisababisha uharifu wa mali za wananchi na mali za serikali na vifo vya watu. Kwa hiyo vurugu ambapo ilitokea nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, bado kuna sehemu mbalimbali ambapo wananchi hawajatulia, na wasanii ni moja ya watu ambapo walidhulumiwa kwa hiyo vurugu. Waandamanaji waliweza kuharibu mali zao kisha kumsapoti Mama Samia Suluhu na chama chake cha CCM. So wasanii ikiwepo Juma Jux, duka lake la nguo liliweza kuvunjwa na kuibiwa, lakini pia hoteli ya mwanadada Shilole Shishi Food iliweza kuvunjwa na waandamanaji, na duka la msanii Billnas Nengatronics liliweza kuvunjwa na waandamanaji. Pia hii duka la msanii Billnas lilichomwa. Nyuma ya Rais Samia Suluhu kuapishwa pale mjini Dodoma, serikali waliweza kurejesha network. Wasanii wakuu nchini Tanzania miongoni Diamond Platnumz, Juma Jux, Nandy waliweza kuandika au kutuma condolences kwa waliopoteza wapendwa wao. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mpanga wa yote na hapajatokea jambo pasipo yeye kutaka, na kila jambo hutokea kwa sababu. Inshallah, na kwenye hili Mwenyezi Mungu atujalie sababu yenye baraka kubwa kwa taifa letu, atujalie amani zaidi ya tuliyokuwa nayo mwanzo, atujalie upendo zaidi, umoja zaidi, mshikamano, kupendana, maendeleo, na azilaze roho za waliotangulia mali pema peponi. Amina. Haya ni maneno ya msanii Diamond Platnumz nyuma ya vurugu ambapo zilitokea tarehe 29 nchini Tanzania kwa uchaguzi mkuu nchini. Lakini pia msanii Juma Jux nyuma ya hizi vurugu ambapo zilisababisha duka lake kuporwa na waandamanaji, aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuma condolences kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Juma Jux aliandika ya kwamba Mungu aibariki Tanzania, praying for peace and healing. Mungu awatie nguvu na faraja waathirika wote. Haya ni maneno ya msanii Juma Jux. Na vile vile msanii African Princess Nandy, ukumbuke pia duka lao la simu Nengatronics liliweza kuchomwa na waandamanaji. Aliweza kutuma condolences kwa waliopoteza wapendwa wao. Kupitia Insta story aliandika ya kwamba natoa pole za dhati kwa familia, ndugu wa Tanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao na atupe sote hekima, amani na umoja kwa taifa letu katika wakati huu. Hawa ni miongoni ya wasanii ambapo waliweza kutoa condolences kwa waliopoteza wapendwa wao kwa vurugu ambapo zilitokea pale nchini Tanzania. Lakini pia Mwijaku aliweza kuomba radhi wananchi nyuma ya blaming nyingi kwa video comments kuhusu kuwasaliti. Na pia kuhusu Diamond Platnumz, kuna habari ambapo ilisambaa sana wakati wa vurugu kuwa aliyepea nchini Kenya na baadaye kisha usalama ambapo alikuwa anahovia utakuwa tabani akaepea Dubai. Habari hiyo ambapo ilisambaa sana wakati wa vurugu kumhusu Diamond Platnumz, ilisemekana kuwa aliepea nchini Kenya kupitia Tanga Airport na kuingia pale Mombasa. Lakini Diamond Platnumz, ukumbuke kuna post ambapo aliweza kupost before ya maandamano. Aliposti, si ilikuwa tarehe asikumbuki vizuri, lakini ilikuwa post ya kuhusu show yake na Vybz Kartel pale Houston. I mean, kufly kutoka Kenya kuelekea Dubai ilikuwa safari yake ya kwenda kwa hiyo show. So kupitia media fulani kuna post walipost, Diamond Platnumz akaweza kureact na kucomment, akaweka emoji ya kucheka na kuandika media. Hii inamaanisha maybe safari yake ya kutoka Kenya kuelekea Dubai haikuwa kuepa usalama wake hapa nchini Kenya, maybe ilikuwa Kuhusu show yake na Vybz Kartel. I don't know. So tunasubiri kutoka kwake kwa sababu sasa hivi hajatangaza chochote kuhusu kuenda kutoka Kenya kuelekea Dubai. So tunasubiri kutoka kwake, lakini pia tunasubiri habari nyingi kutoka kwa serikali ya Tanzania ili tuweze kujua vifo vya watu ambapo waliweza kupoteza maisha kisha vurugu ambapo zilitokea tarehe 29. Nikukumbushe kwa kupata habari zetu zaidi, kumbuke kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea habari zetu za kila wakati. Olivisoro7 Media TV tupo pamoja na waliopoteza wapendwa wao kwa vurugu nchini Tanzania.